Asubuhi ya leo tumekuwa na mkutano pale Anatoglo wa kupokea taarifa ya uchunguzi ya soko la Karume. Kamati imeainisha chanzo cha moto. Chanzo cha moto kinaweza kikawa cha makusudi au cha bahati mbaya, lakini kwa uchunguzi ni kwamba wenzetu wanasoko sasa naambiwa walikuwa wamewasha mshumaa wakajisahau, walikuwa na mambo yao, baadaye moto ukawaka. Lakini umetugharimu wote, umetugharimu kutuingiza katika hasara, watu mitaji kupotea, watu kukosa kipato. Kwa hiyo tumejua chanzo kwamba akina nani wamechoma soko kwa bahati mbaya, lakini vyombo vya ulinzi na usalama na hasa jeshi la polisi wanaendelea kufuatilia na kuwahoji na hatimaye kujua kwa nini jambo hilo limeweza kutokea. Kulizushwa mambo mengi kwamba serikali sasa imepata mwekezaji wa kuja kuwekeza katika lile soko. Nataka nirudie tena kuhakikishia jambo hilo halipo. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inawajali na kutambua mchango mkubwa wa wafanyabiashara wakubwa na wadogo kama nyinyi mlioko hapa. Kukazuka kwingine, kwa sababu jirani yenu ni TBL, wakasema unaona bwana, TBL ndo anataka kujitanua hapa, ndo anachukua. Nasema ng'o, hamna jambo kama hilo. Yote hayo serikali haina mpango huo. Mpango wa serikali ni wana Karume wenyewe kuwa pale. Mimi ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, mimi ndo kiongozi nayemwakilisha Mheshimiwa Rais hapa kwa shughuli zote za serikali katika mkoa huu. Tumekaa, tumeangalia kwamba hivi leo wale watu wameunguliwa soko, tumetoka kuwapanga, tuwaambie tuwajengee soko hapa, si miezi 36. Hivi hawa watu watakwenda wapi miaka 3 mpaka ujenzi ukamilike? Na eneo lile ndio wanakopatia riziki. Mheshimiwa Rais wenu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ameniambia mkuu wa mkoa waruhusu warudi. Na yeye Mama Samia Suluhu Hassan anathibitisha kauli mbiu yake, kazi iendelee. Ila akaniambia muwaratibu wasirudi kiholela. Kesho mkae na wataalamu mwelekezane vizuri. Sitaki mtu adhulumiwe kibanda, wote wapate, lakini mkae katika utaratibu, hata moto ukitokea magari yaingie na kutoka. Kwa hiyo mtajenga wenyewe kwa gharama zenu. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kazi kazi.